That has caught the attention of East Africa and to a certain extent the rest of Africa. As I was telling you, there's this Hebrew meaning to the word of East, which means the past or judgment. Either way, this man is coming to move towards his future and to judge his opponent of the night. Ladies and gentlemen, you have heard him claim the impossible. He came to Kenya, he achieved the impossible, unlikely as it may have been. He is back. He calls it home. He calls this ring his bedroom. None other than Tanzania's finest, a man who has lost his first three bouts as a professional, but all through KO, but has gone on to win bout after bout after bout, inflicting three KOs of his own. Tanzania's main man of the moment, Kenya's love, and the most irritating boxer when he speaks, but the most entertaining, Karim Mandonga. Prayers ahead of what will be an interesting, interesting battle. He has said that this is exactly what he has been waiting for, an opportunity to make a statement and win a title in the process. And by the way, the title that he is praying for at the moment is the vacant Pugilistic Syndicate of Tanzania, the PST Light Heavyweight title, which will be earned over the course of 8 rounds. Mandonga hoping that he can silence and win the title as soon as possible, and his opponent Kenneth Lukyamuzi is hoping that he can last longer than his compatriot Kakande and possibly surprise us with a victory. Well, that bout is up next, but before that, you All right, the moment of truth has arrived. I would like to introduce you to the judges of this fight, pitting Karim Mandonga and Kenneth Lukyamuzi, Tanzania and Uganda represented for the vacant Pugilistic Syndicate of Tanzania light heavyweight title fight, which will go for 8 rounds. Your judges for the night, Abdallah Mugai of Uganda, Anthony Ruta of Tanzania, and Linda Abok of Kenya. The fighters will step to the middle of the ring for a word from our referee of the night. The referee for this match is the experienced Julius Odhiambo of Kenya.
Niongee na Kiswahili. Nataka mchezo mzuri. Ukifanya makosa, ukisikia nimesema stop, una stop. Nikisema break, una break. The best boxer we.
There you go, the best boxer wins. It is time for this fight of the night. Karim Mandonga, last time he was in Kenya, was victorious, but now he faces another visitor, Kenneth Lukyamuzi. Mandonga looking to conquer the east before he moves to the west. And the man who's standing in his way is from Uganda in the form of Lukyamuzi. Over to you, commentary.
Tushukuru sana ndugu Lawi. Sasa ndio tunajiandaa kabisa kwa pigano hili ambalo kila mtu hapa amekuwa akisubiri. Chiko Lawi, nawe pia umefanya kazi nzuri sana, especially baada ya kula ugali sahani mbili, naambiwa amepata nguvu tena zaidi.
Ndiyo.
Kwa hivyo sasa tunangoja mtu kazi azipige. Je, unaonaje Arocho, leo nani ataanguka?
Mimi kwa mtizamo wangu nilimuona mchezaji huyu Karim Mandonga alipocheza mechi yake ya mwisho hapa Nairobi, na niliona kwamba ni mtu ambaye anaanza kwa kasi na kasi ile ilimsaidia kuweza kupata ushindi katika mechi ile. Leo natazamia sana aanze tena kwa kasi.
Ataanza kwa kasi, manake sasa unajua hapa Nairobi ama Kenya kwa jumla, Mandonga amepata umaarufu, ana wafuasi wengi na hata wengi ambao wanatuma rafa hapa hivi wanasema wanamtakia Mandonga ushindi, si wa Kenya si wa Tanzania, wote wanamtakia ushindi.
Ndio, ndio,
Na vile vile nitasema nimepata rafa za hawa wa mashabiki wa ndondi, labda nisome mbili tatu.
ndio, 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 kabla shughuli ianze.
Manake kuna Daxi Nzioka kule Mariakani, mtaa kule wa South B, tumekulia kule tukiwa watoto naye. Alafu tuko na Amina Chombo wa VOA yuko kule Mombasa. Tukushukuru sana Amina Chombo. Agi Agnes Makandia wa Nation, nimepata rafa yako pia, na vile vile msichana wangu anaangalia pia kutoka nyumbani kule, anaitwa Maria, ni mwandishi pia, naomba tusikia Maria, tumefurahi pia na wewe unatizama, yuko ndani anacheki cheki buda, namwambia hii ni kawaida, ni kazi, ni kazi.
Maria yuko ndani eh? Ni kitu ya kawaida.
Sisi hapa hatuna umaarufu wote na wala hatutaki kuonekana sana, sisi tunafanya kazi ya kawaida. Na ndio raundi ya kwanza imeanza hapa.
Fight. Box.
Naona refa Julia amewambia mpigane.
Huwa hataki machezo, huwa hataki machezo.
Hapa sio mambo mmekuja kugusana gusana hapa. Piga right pale Mandonga.
Break.
Amepiga konde la kulia likalipuka kwenye kichwa la huyu Mganda.
Break.
Nikadhani labda kichwa kitalipuka, lakini amepiga hapa kati, amepata Mandonga. Haya, raundi ya kwanza, raundi ya
Break.
Mwepesi sana huyu Mandonga, mwepesi sana.
kwanza hii.
Unajua kuna pigano lake ambalo alicheza mwezi wa 7 mwaka jana aliyopoteza dhidi ya Shaban Kaoneka,
Mwepesi. Aha.
Break.
alipigwa knockout.
Break. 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 Break.
Aha.
Break. Break.
Lakini kitu ambacho kilimponza katika mechi ile alikuwa kwamba alianza akiwa mnyonge mnyonge, na alipokuja Nairobi mechi ile alipokuja alianza kwa
Nyonge. Ya. Kwa kasi.
Break. Break.
kasi na akamaliza.
Break. Stop.
Kwa hivyo inabidi mwenyewe ajiangalie, abadilishe mbinu.
Break.
Maana kuna mchezo ambao unatakana uanze kwa kasi, kuna mchezo unataka kusoma mpinzani wako, kuna mchezo mwingine ambao unataka umpe nafasi kwanza.
Stop. Stop. Box.
Haya basi, raundi ya kwanza ndio hiyo. Huyu bondia kama tulivyoeleza hapo awali, Kenneth Lukyamuzi ni bondia wa Uganda, lakini ni bondia ambaye hana umaarufu vile, manake hatuwezi sema ni kama Mandonga. Mandonga anajua kujiuza. Mandonga amepigwa konde la kushoto, pigwa konde la kulia. Mandonga ametetemeshwa, Mandonga ametetemeshwa. Oha, oha, iko nini leo Mandonga?
Pigwa Lukyamuzi ametuliza tu. Ametuliza tu. Aha.
Break, break,
Kama ndio unajiunga nasi basi pigano kuu la siku limeanza hapa hivi. Mandonga na huyu bondia Lukyamuzi wanapigania kanda wa PST Pugilistic Syndicate of Tanzania, uzani wa light heavy. Kwa hivyo hapa hivi leo tutapata bingwa, na Mandonga kufikia sasa ameshinda mapigano matatu, ameshinda mapigano manne,
Ndio.
break, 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 box,
amepoteza matatu, akaenda sare moja na ako na KO 2.
Ndio.
Huyu bondia wa Uganda yeye ameshinda mapigano matano, akapoteza 6, akaenda sare moja na ako na KO 2.
stop, break, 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 box,
Ndio.
Kwa hivyo wote wako na KO 2. Sio watu wana makonde mazito sana.
Na swali la chipuka hapa mwenzangu Nene, ukiangalia kasi ya mechi kama kwa mfano mechi ambayo ilichezwa hapo awali ya lightweight kati ya Daniel Wanyonyi pamoja na Charles Kakande, ukilinganisha kasi hiyo na ile mechi kati ya Nick Otieno na Hassan Ndonga na mechi hii sasa, wapata kwamba hii ya lightweight kidogo kasi iko chini. Waweza hoji vipi hapa?
Yaani unasema kasi ya hawa mabondia kina Mandonga, kasi yao iko chini.
Ukilinganisha na mechi ambayo ilitangulia hii unapata kwamba kulikuwa na
Sasa unajua inategemea na pigano na pia inategemea na bondia ambaye anapigana.
ndio. Naam.
Unamwona kama Wanyonyi ameanza kwa mbio, alianza kwa kasi, manake aliangalia ile mpinzani wake akamwona huyu hatamaliza. Unaona? Haya, ukiangalia pigano la kina nani wale, pigano la kina Nick pia walianza kwa kasi.
Ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine inategemea na mabondia wenyewe. Kama sasa hapa hivi Mandonga akitaka anaweza ongeza kasi, lakini ukimwona leo ametulia.
Kasi kiasi. Hana mapepe kama yale alikuwa nayo mwanzo.
break, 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 break,
Ametulia. Ametulia sana.
box,
Hana mbio. Kwa hivyo inategemea na pigano. Naona pale Mandonga anajaribu kumpata huyu bondia wa Uganda.
break, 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 box,
Na amekwepa mabondia makonde yake, na referee Julius anawaambia break. Break.
Kuna arafa inafika hapa, matamshi yake Mandonga.
break, stop, stop,
Jamaa anasema Arocho nawapata nikiwa nasema Twiga na Nene
box,
Yeah.
hapo sawa. Ni Ian Auki anasema Mandonga ampige ni kama kamuulia mamake.
break, box,
Tunawapata hapa na Sheila, Mama Hope, Amor pamoja na Mama Amor yuko live ndani ya Maisha Magic East.
Wamesikia mambo ya
Ampige ni kama kamuulia mamake. Matamshi ya Mandonga hayo.
Mandonga hayo eh?
stop, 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 break, stop, break, break,
Mamake ni Sagala. Kwao Sagala na babake ni Mwela.
box,
Kwa hivyo sehemu za kule Mtwara, Tanzania, wote najua hivi sasa wanafuatilia pigano la kijana wao, wanaangalia kwa makini kabisa, wanajua leo hapa hivi kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo kabisa.
Kazi ipo.
Mandonga amesema kwamba yeye ndiyo bondia tajiri zaidi kwa hivi sasa kule Tanzania.
stop, stop, break, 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 break,
Ndio.
Ana magari mawili, nyumba yake kule Morogoro anaongeza ina vyumba 9, na kila mwezi kuna kampuni 5 zinamlipa.
box,
Inamaanisha anazidi kuimarika kimaisha.
Haya, anasema ndondi imebadilisha maisha yake, sio kama vile alikuwa mpiga debe kule Morogoro.
break, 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 box,
Ndondi imebadilisha maisha yake kabisa. Manake mbali na hapo pia ako na gym yake ameanzisha kule Morogoro ya kufunza funza vijana.
Ndio.
break, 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 box,
Gym ambayo aliambia alikuwa amepatia jina la gym hiyo, inaitwa nini? Inaitwa Msamvu. Msamvu Boxing Club. Msamvu sasa kule ndio alikuwa anafanyia kazi yake hiyo ya upigaji debe, na kupiga debe hapa hivi kwa Wakenya ni makanga. Makanga maanake tunajua Wakenya nao wanatizama, wasije kajiuliza huyu mpiga debe
break, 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 break,
Nani haswa
ni nani?
box,
Mandonga alikuwa makanga na yeye ni mpiga debe na anakubali, na hiyo kazi ndio pata ilichangia mke wake wa kwanza akamkimbia.
stop, stop, kichwa juu, kichwa juu, box,
akamtoka?
Akamtoka, anasema huyu alikuwa hana namna,
Alikuwa hana namna.
stop, break, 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 break,
mtu wa watu akija ni ile zake wanasema ni za squad.
box,
Sasa yule mke wake alikimbia, ndio pakaja mwingine huyo wa pili anaitwa Catherine Akasilimu baadaye, akampa jina Nuru, akamzalia watoto wanne na wale wake wawili wa kwanza.
stop,
Sikiza mgeni. Sasa hivi unapoteza. Wewe piga yani ngumi zako piga hivi. Yaani unasikia mtu sababu ana chini. Kwa sababu piga hapa, piga hapa, piga hapa. Hizo ngumi ukizipiga sasa hivi tunaondoka zetu kwa sababu hana nguvu.
Hana nguvu kuzidi.
Alafu kwenye kushika hivi usiachie, mkandamize.
Mkandamize chini. Chini aenda chini.
Sawa. Mkandamize afu tumika moja speed.
Naam, unapata matamshi ya kocha, anajaribu kumweleza Mandonga namna ya kuweza kuepuka yale makonde ambayo yanakuja maeneo yake. Maanake ni kama anamweleza kwamba huyu mchezaji Kenneth Lukyamuzi mara nyingi anapenda kutoka kwa chini.
Yeah.
Sasa anajaribu kumweleza kwamba labda atafute namna kupata ile uppercut ya kuweza kumwahi.
Sasa unajua mtu ambaye anainama lazima hiyo uppercut uwe na timing.
Ndio.
Lakini sasa Mandonga ukimwangalia hapo sijaona kama ana uppercut ambayo inaweza kumpata huyu, manake unajua naye anainama sana.
Box.
Alafu tena uppercut huwezi mpiga bondia ambaye ni mfupi zaidi kukushinda.
Stop, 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 break, stop, break.
Ndio.
Uppercut unless nawe sasa utajikunja ndio umpate.
Uende chini pia. Aha.
Sasa yeye akipata ni bondia ambaye ni mfupi, kama akitaka anaweza mweka kwa mbali, piga jab jab 1 2 anatoka, piga jab jab 1 2 anatoka, wala asikubali kumkaribia.
Stop, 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 stop. Kichwa juu, kichwa juu, kichwa juu, kichwa juu,
Maanake ukimwangalia Mandonga anako ni mrefu,
Ndio.
kichwa juu.
kwa hivyo akitumia ule urefu wake kikamilifu,
Box.
Ndio.
apige jab kwa mbali tu, piga jab, piga.
Akimsukuma.
Yeye hata hamna haja kuchanganya ngumi na huyu jamaa.
Na hapo umemwona referee anajaribu kumweleza Kenneth kwamba asiweke kichwa chini.
Stop, break, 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 break.
Mara nyingi anamweleza
Anainama
Box.
asiiname sana.
sana.
Hapo inakuwaje?
Sasa ndio manake haikubaliki ile kuinama sana. Si vizuri.
Break.
Kwa hivyo lazima uangalie uone kichwa kiko juu.
Box.
Unaona? Manake anza inama hivi, akija kuinuka ampige kichwa mpinzani wake.
Ile headbutt ile.
Ile headbutt.
Ndio.
Anza piga headbutt bila kupenda.
Stop, break, break, break,
Ndio. Na
So kwa hivyo Mandonga leo sijui kwa nini hana ile kasi yake.
break, break. Box.
makeke hana ile kasi. Nadhani labda kamsoma Lukyamuzi.
Huyu jamaa wa Uganda amemsoma.
Box.
Hana mbio, lakini sasa hapa naye achunge. Tunasema kuna ile lucky punch. Anaona amepigwa kona lizuri la kushoto Mandonga mpaka kichwa kikarudisha nyuma.
Kweli? Wasema kweli mwenzangu, wasema kweli, kwa sababu ukiangalia
Box.
Yeah.
mechi yake Mandonga mwisho hapa Nairobi akicheza dhidi ya Daniel Wanyonyi, aliingia kwa makeke na fire na nini na nini na akamaliza chini ya raundi 5.
Aliingia na fire kwa fire.
Lakini leo unapata ni mwangalifu, ni mtulivu.
Ametuliza mchezo, na ndio hivyo vile unasema pia wakati mwingine unaangalia mpinzani na yeye mwenyewe yuko
Ndio.
Box.
vipi, ye mazoezi amefanya. Manake yeye tunajua kwa kuzungumza ni mzuri, kwa kuzungumza tu nawe Mandonga anajua.
Break, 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 break. Box.
Hii ni raundi ya tatu ya pigano hili la kuwania taji la uzani wa light heavy ambao anapigania mkanda wa PST, yani ni Pugilistic Syndicate of Tanzania.
Stop, stop, stop. Kichwa juu. Stop. Kichwa juu.
Namuona pale
Ona anamzidi kumweleza, angalia juu.
Box.
Julius Odhiambo amekasirika,
Kitu ambaye napenda na huyu referee, na nilimuona wakati alipoweza kuwa mwamuzi katika mechi hiyo, wakati Mandonga alipocheza na Wanyonyi, ni kwamba ni mkakamavu, ni mwepesi, anafika
mkakamavu, mwepesi,
Break.
mapema kuhakikisha kwamba hakuna kushikana.
Break.
na pia ni mtu unajua ni polisi huyu.
Box.
Aha.
Ni polisi, kwa hivyo ako na nidhamu. Hata akichezesha hapa hivi, Juli huyu alikuwa polisi, ni boxer mzuri siku zake,
Break, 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 break.
Ndio.
kwa hivyo anajua mchezo, anaelewa.
Box.
Na ukisikia anawaambia hivi, naona vile ameruka hapo, ashafika.
Ashafika
Na kama jamaa akirusha konde analiona atahepa, anaona ngumi pia.
hapo sasa.
Referee mzuri.
Na mtazamaji, tunatamatisha raundi ya tatu hiyo, mechi hii kati ya Karim Mandonga mtukazi kutoka Tanzania wanapokabiliana na Kenneth Lukyamuzi kutoka Uganda. Ama kwa hakika mechi imengojwa na basi hakuna mbuzi kuruka kamba.
Kabisa kabisa. Hapa hivi leo ili pigano mimi sitaona ajabu wakimaliza raundi zote jinsi inavyoelekea kwa hivi sasa, lakini hatuwezi jua pale katikati mtu hajajipanga vipi.
Ndio.
Lakini Mandonga vile nimesema, yeye hapa hivi anaweza kushinda kwa mchezo kwa urahisi sana. Aweke madoido yake, apige jab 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 1 2, alafu anatoka. Jab jab, alafu anatoka.
Unapiga, unasukuma, unatoka.
Manake yeye ni mrefu, unaona?
Kimo chake cha mruhusu.
Wale hataki hata hakuna haja hata kumkaribia sana huyo mpinzani wake wa Uganda. Ala, hii ni raundi ya 4 sasa.
Ndio.
Naona tena wameanza mambo ya harusi. Kushikana shikana hii kushikana.
Kuna namuona Kenneth ni kama amepata jeraha katika shavu lake pale, sijui kama ni shavu upande wa kushoto.
Ana kanundu. Kanundu ama Acha tu tizame kwa karibu.
Break. Break. Break.
Mandonga sasa ndio sasa mlinganishe Mandonga na zile gumzo zake akiwa nje na akiwa ndani.
Na akiwa uwanjani tofauti.
Tofauti kabisa.
Tofauti kubwa sana.
Mtu watu basi ana bahati, ni kismat anako nacho. Tumuombee azidi kupata, azidi atapata akiwa bado ulingoni.
Unajua,
Kila mtu ana bahati yake.
unanikumbusha pigano lake mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka jana alipokutana na Shaban Kaoneka.
Kule
Kaoneka akampiga KO. Lakini la ajabu kwa Shaban Kaoneka ni kwamba wanahabari walipokuja ama wale vyombo vya dola walimkimbilia licha ya kwamba alipigwa mpaka alalamika, kauli, jamani, mimi nimeshinda, hamnifikii.
Mandonga ameshindwa. Nakumbuka hiyo. Manake alilalamika, naona mbona mnaenda kwa mtu ambaye nimempiga.
Nimempiga.
Sasa yeye ajiulize ni kwa nini? Kwa sababu ya mazungumzo. Manake hata wewe kama mwandishi, hata mimi mwenyewe, wakati mwingine huwa nachoka kusema kweli ya Rocho, unaenda kwa mtu ambaye
kufanya ya mahojiano na mtu ambaye haongei,
unatarajia. Sasa inabidi wakati mwingine unamwekea maneno pale, Unamchocha.
unamchocha sasa.
Unaona? Lakini sasa Mandonga yeye ukimwekea microphone hivi Anatiririka bwana.
Atateremka.
Anatiririka. Hata hutauliza swali tena. Unaona?
Kweli.
Sasa, lakini kwa jumla Tanzania kwa kuzungumza ni wazuri.
Wepo.
Hapa alafu na wenzetu wa pwani kule chini kwa upande wa mazungumzo ni wazuri, manake lugha ambayo wenyewe wanaelewa, maneno wako nayo kichwani, kila kitu.
Wako sawa. Ndio.
Maneno yanatiririka.
Ile lugha ipo.
Lugha ipo, lugha ipo. Kwa mazungumzo tu hapo nayo wanaweza. Lakini isipokuwa wengine nao wanazungumza sana, lakini kija kwa vitendo hamna.
Hawepo.
Kama kale jamaa yule yule, hawezi yule bwana yule. Hawezi, lakini wapi ni mdomo.
Mtazamaji, raundi ya 4 hiyo ni kama inaenda kutamatika, manake sekunde kama 20, 23 hivi zinasalia kabla kutamatisha.
Hii kwisha, hii kwisha. Kwisha hii. Naona Mandonga leo.
Leo kazi ipo.
Manake sasa lakini ni pigano akikaa mbaya atapigwa kichwa hapa.
Hata mimi naona. Manake yeye pia anajipeleka mzima mzima.
Anajipeleka, hata hakuna haja ajipeleke kwa huyu jamaa. Mimi ningekuwa Mandonga huyu jamaa mimi hangenikaribia.
Nadhani itakuwa ni kosa kubwa sana kwa Mandonga.
Mimi huyu jamaa hangenikaribia.
Alafu umeona ni kama anaingiwa na hasira Mandonga.
Sasa unajua muda unaenda.
Ana ile hamaki.
Muda unasonga. Michuzi nayo wameuma.
Inatamatika mtazamaji. Mandonga huyu. Wah, ana mambo kweli.
Sasa ni tunaenda nini? Tuelekea raundi ya 5, sio?
Ndio. Na ikiwa tunaungana nasi mtazamaji kutoka kule Tanzania, shukran za dhati kuweza kuitizama kupitia Maisha Magic Poa. Na wale ambao wako hapa jijini Nairobi na Kenya kwa jumla wanatutizama kupitia Maisha Magic East, na wale ambao wako kule Uganda, ama kwa hakika tunashukuru tena sana kwa kuweza kutizama kupitia Pearl Magic Local. Inamaanisha kwamba East Africa iko ndani.
Ndani. Yote ni nini? Ni DStv. Au vipi?
Ile nyimbo iendaje?
Alanipse. DStv Alaguse. DStv Alagu. Alagu. Ndio hivyo basi tunapiga piga maisha. Leo ndondi zinapamba moto, lakini kidogo hapa hivi Mandonga ameanza kwa kasi ya chini.
Sasa
Matarajio sio vile ambao watu walitarajia Rocho.
kweli.
Na ni raundi ya 5 hii.
Sasa hii raundi ya 5 unakumbuka ndiye alimmaliza Wanyonyi.
Acha tuone.
Break, break, break.
Wanyonyi hakutoka, alikataa.
Box.
Alikuwa amepokea.
Alifika mwisho.
Alipokea vidonge.
Break, break, break.
Alipokea vidonge vya kutosha.
Break, break, break.
Sasa yeye akadinda kucheza raundi ya 5. Hicho hicho. Amearusha Kulia.
Teleza chini kule. Huyo.
Mandonga leo chunga bana, utapigwa kichwa Mandonga wewe. Wacha kumkaribia mwenzako huyo. Hii ni raundi ya 5, pigano ni la raundi 8.
Pigano la raundi 8. Mandonga anasema yeye ndiye bondia tajiri zaidi Tanzania.
Huyo kosa ile inaitwa hook
Anasema kwa michuzi sasa hafiki.
Break, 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 break. Box.
Kwa michuzi hamfikii Mandonga nyinyi.
kwa michuzi.
Oh yes, amesema ndondi zimebadilisha maisha yake.
Break, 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 break. Box.
Ndondi zimebadilisha maisha yake,
Aha.
Break, break.
na sio vile alikuwa mpiga debe kule Morogoro kwao nyumbani hivi sasa, lakini ana maeneo yake, ako na nyumba kule Dar es Salaam, nyumba yake kule Morogoro ameongeza vyumba, sasa ako na nyumba ya vyumba 9, ako na gym yake ametengeneza kule Morogoro inaitwa Msamvu.
Box. Box. Break, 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 break. Box.
Na amesema kila siku anajihisi ni kama umri wake unaenda chini. Leo alikuwa anasema anajihisi ni
Ala,
Break, break, break.
kama ako na miaka 25.
Box.
anajihisi mchanga mchanga.
Anasema hivyo changa mchanga. Na lengo lake kubwa ni apigane hadi atakapofika miaka kama 75, miaka 80 ndiye ataacha ndondi.
Stop, break, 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 break. Box.
Sasa anasema hivi anataka kuvunja rekodi.
Break, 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 break. Break.
Sijaona
Box.
Ala kweli.
bondia anapigana kwa miaka 75, 80.
Box.
Sasa tunangoja Mandonga kama ataweza. Labda
Break, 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 break.
ataenda kwa wazee kule Tanzania wamwezeshe kucheza mpaka umri huo wa miaka 75, 80.
Box. Stop, break. Stop, break. Stop, break. Box.
Manake sio rahisi.
Break, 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 break.
Sio rahisi.
Hii nataka awe anatafuna mizizi ambayo basi haitamzeesha. Labda aende mpaka Sumbawanga kule. Atapata wazee watamsaidia Sumbawanga. Haya basi, ni raundi ya 5 hii ya pigano hili, wanagombania taji la PST uzani wa light heavy. Raundi ya 5 imemalizika. Mandonga anamsalimia rafiki yake, lakini kwa hasira
Tuangalie. Yaani mechi haijakwisha lakini tayari.
mambwembe ashaanza mambwembe yake.
Counter kwa vipi ujue? Sikize kwanza pale. Yeah.
Jamani. Alafu mtizame hakai chini.
Sikize kwanza. Counter ujana vipi? Huyu mfupi, fanya. Huyu mfupi. Unapocheza naye counter, yani unapoona kidogo tu tap unampanguzia hapa. Unanyoosha, yani sio kama ni mfupi. Unanyoosha. Ukinyosha right unatembea.
Unasikia? Yaani ukiminya hivi, yaani usiachie mikono bana. Bum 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 bum, kama una manguvu ukipiga mzako mawili matatu na tumbo, anasarenda. Alafu piga hapa kadi za ndefu mvalishe. Piga hapa kadi ndefu ta. Unakuamini.
Box.
Haya. Raundi ya 6 hiyo inaanza mtazamaji, na nimeona kocha wake Mandonga anajaribu kumweleza kwamba huyu Mganda ni mfupi, anajaribu kumweleza kwamba songa kinyuma kidogo alafu muokote
Break, break. Box. Break, break.
Ndio hivyo. Yeye unajua sasa ndio makosa anafanya.
Box.
Anamkaribia. Huyo unaona hapo akipiga jabu. Unaona jabu inaingia vizuri sana. Yeye hata asimkaribie, piga jabu.
kwa mbali.
Kwanza anapiga double jab. Ta ta ili kumweka mbali. Ta ta. Alafu akikimbia anasonga kwa mguu mmoja nyuma.
Break, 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 break. Box.
Alafu anachimba hapa kati ya kulia. Anapata kwa uzuri sana. Angekuwa amefunga kazi kitambo mtokazi, mapema.
Mapema sana.
Lakini tukubali Mandonga ako na kiwango chake cha ndondi, tumkubali.
Break, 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 break.
Tunajua jinsi anavyotengeneza fedha zake ni kwa kuzungumza na mauzo, ni mzuri sana, ni kipaji chake cha kuzungumza.
Box. Break, stop, break, break, break.
Kwa hivyo hapo tumpatie maksi zake 100 kwa 100 kwa mazungumzo tu.
Box.
Yuko sawa.
Yuko sawa hapo. Mandonga tumpe 100 kwa 100, na anajua kujiuza. Ndio unaona bondia analalamika, nyinyi mimi nimeshinda, mbona hamji kunihoji? Mnaenda kuhoji Mandonga.
Shaban Kaoneka analalamika sana,
Manake Mandonga anauza kwa hivi sasa, anauza ni kama Raila hapa Kenya.
anauza.
Raila chochote afanyacho headline wataweka Raila, basi anajua hilo gazeti litauza.
Break, break, break. Box.
Piga Mandonga pale, lakini makonda yake bado kawaida
Piga na mkuta hapa na bado
Break.
Break, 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 break.
Mandonga huwa hana makonde mazito sana. Ndio unaona kama ni KO akona mbili tu.
Box.
Ye ni sarakasi zake. Pigwa kichwa Mandonga leo.
Leo ampata kazi.
Leo mtu kazi.
Apata kazi.
Hizo leo ndio unapigwa sugunyo. Hiyo sugunyo. Hilo.
Limemkosa. Balaa kweli.
Mandonga leo ametulia kabisa jukwani pale.
Break, break, break. Box. Box.
Manake bondia huyu alisema mimi nitazungumza na mikono yangu pale jukwani.
Aha.
Ndio kwa maana alikuwa hataki kuzungumza sana.
What mic? Am I on out mic now?
Break, break, break.
Okay, good.
Box.
Refaria anamwambia jamani, hapa hakuna mambo ya urembo urembo.
Stand by one. Yeah. I see ya.
Kudarana darana hamna.
Coming for now, roll.
Hapa hii si harusi bwana. Hapa mkuja harusi,
Break, break,
cheze, mpigane,
So we need to be
break, break.
mpigane.
out in the next 14 minutes at the top of the hour. Stand by camera 2, 2.
Unaona sasa raundi ya sita imekwisha.
All the 2. Okay, 3 goes. 3, 1. Stand by 7. No, let's go to replays. Color. Color. Blue. And roll blue.
Watazamaji, kama ndio umeanza kutizama runinga yako,
Red, orange. I just want like 2, yeah?
No.
Or 3. Give me 3.
hapa hivi ni pigano la uzani wa light heavy kati ya Karim Mandonga mtukazi kutoka kule Tanzania, anapambana na bondia huyu kutoka Uganda Kenneth Lukyamuzi.
Orange, yeah? Roll orange. Okay, after red, we out. Let me know when to go for red. Red. Okay, I need to go out on 1. Sorry.
Wanagombania mkanda wa PST, yani Pugilistic Syndicate of Tanzania, ambayo ni kampuni ya bondia wa zamani wa Tanzania huyu Emmanuel Mulundwa ndiye ameanzisha PST.
Okay, cool. Okay, yeah. What should I do? It's on green.
Kwa hivyo najua Mulundwa mahali yuko ana furaha sana, manake wazo lake ndio hili sasa limekuwa kabisa, na anaona ndondi za kulipwa zinaendelea.
Red. 2, 1, and go. Nilikuwa nataka tufanye pamoja.
Yeye ni mwanzilishi wa ndondi za kulipwa kule Tanzania, kwa hivyo naye amefanya kazi jamani.
Stand by 2, go.
Tupe makofi Mulundwa, makofi,
Kweli kazi amefanya kazi nzuri sana.
Stand by 3.
makofi kwako. Manake sio mabondia wengi ambao wataanza wanaacha mchezo tena
Kazi nzuri.
Stand by 1, 1.
wajihusishe kuendeleza huo huo mchezo.
Stand by camera 2, 2.
Wana michezo wengi wakishamaliza baadhi yao husahau kabisa, wanaacha huo mchezo.
Stand by camera 6. Stand by 7. 7. All on 7.
Yeye amekaa na akaikuza.
Stand by camera 1, 1. Watching camera 6.
Kwa hivyo ni mtu anapenda mchezo wa ndondi.
Stand by 3.
Hata wale wanafunzi wenzake walikuwa naye kule Tabora,
Break, break, break. Break, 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 break.
Coming out on
Box.
najua wanafurahia sana.
1, 1. Stand by 6.
Kina Mwakyembe yule alikuwa waziri wa michezo,
6.
Ndio.
najua anacheki sasa, anafurahi.
Break. Break, break.
Anaona vile kunavyokwenda.
Floor. Stand by 1, 1.
Anajua huyu mwenzangu
Floor. Stand by camera 2, 2.
Asante sana.
nilisoma naye Tabora.
Asante sana Julio Nash.
Aha.
Anasema iko ndani
Stop.
Yuko ndani sio?
kutizama
Stop. Break, break, break.
Yuko wapi yeye?
kupitia Maisha Magic East.
Box, box, box.
Maisha Magic. Watu leo ni wengi.
Anatizama,
Sisi tunawashukuru na wazidi kutizama Maisha Magic popote walipo, na wajue kwamba huu ndio mwanzo. Kuna mapigano mengi sana yataletwa kupitia DStv.
Break, break. Stop, break. Box.
Huu ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo kabisa.
ndio mwanzo wa mazuri.
Oh yes. Oh, hey, Mandonga ametetemesha pale na konde lizuri la kushoto. Naona ameanza kumshikashika yule bondia wa Uganda Lukyamuzi.
Break, break, break. Box.
Itabidi wasimamishe pigano.
Break, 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 break.
Naona pale kidogo
Box.
glove ya Mandonga iko loose loose pale, itabidi referee
Wanateleza teleza pale pia, uwanja umekuwa telezi.
Break. Box.
asimamishe pigano, waende wafunge vizuri.
Box.
Ndio ile mkono wake wa kulia.
Inaonekana refa hajaona hilo na sio mzuri, manake inaweza muathiri huyu jamaa macho.
Tazama pale. Leta.
Box.
Alafu pia ukumbi
Break, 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 break.
sababu ya ile jasho jasho nyingi.
Box.
Natakana afunge kule, aikaze kidogo.
Ndio hiyo. Mandonga leo
Kazi.
amepigwa. Mganda amempiga.
Haya, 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 Mandonga mtu kazi vipi leo? Chemka chemka,
Unajua anatupa blow mingi but ana miss.
Box.
watu wanakutizama kote Afrika Mashariki. Mandonga
Anapata points.
Stop. Break, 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 break. Box.
leo referee Julius Odhiambo ana kazi, ana kazi.
Yupo, yupo. Mimi nampenda sana manake huwa achelewi.
Stop.
Yes.
Break, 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 break.
Ona, hajachelewa, yuko pale.
Nice referee.
Box.
Referee yuko juu.
Hapo ndio refa nao usipokuwa macho
Ah, bala. Unajua referee ndio game.
Stop. Break.
na pia unapatwa na konde.
Box.
Kuna mabondia ala, hujaona wengi wameangushwa?
Wanateleza huko na wewe.
Marefa kadhaa wameangushwa bwana. Manake anakutana na konde hapo.
Anakutana ile ilikuwa Inaitwa stray.
Ni stray bullet hiyo. Pagwa na stray bullet unapata jamaa, na ndio maana marefa pia wanaambiwa wafanye mazoezi.
Lazima uwe fit.
Mayor.
Ndio unaweza kwepa.
Pigwa konde na wewe unanyanyuka, unaangalia, unameza hiyo konde.
Oh, it's here. Talk to what mic?
Kitu ambacho nafurahia ni kwamba kila mmoja katika raundi ya mwisho hii, kila mmoja anasherekea.
Ndio.
Yeah. Ndio hivyo. Wacha tuongojee waamuzi wenyewe watatuambia.
ICR? ICR, this is hot mic.
Otherwise huyu bondia Uganda
ICR, can you hear me?
Amecheza vizuri sana.
amecheza.
Amecheza vizuri sana.
Amecheza.
ICR.
Kwa hivyo hapa yeyote anaweza kuwa mshindi hapa.
Balaa. Kweli. Hii pia haina mwenyewe.
Okay.
Dodo.
Yule atashinda atastahili. Sasa tunaenda raundi ya mwisho ya pigano hili la uzani wa light
Okay.
Eighth round and last round.
heavy. Pigano ambalo Karim Mandonga Mtukazi anagombania mkanda wa BST uzani wa light heavy dhidi ya bondia huyu Kenneth Lukyamuzi
Last round.
Number 7, number 7.
kutoka Uganda.
Naona rafa
Uganda kama mjawapo ni watu wamefanya vizuri sana kwa ndondi.
Oh.
Okay.
kweli kweli.
Ingawa wamefifia, lakini wana umaarufu.
The last round, second.
Wana na uzoefu.
Uzoefu.
Okay, stand by camera 2.
Ayub Kalule yuko pale, Cornelius Boza Edward,
2.
Ndio.
John the Beast Mugabi.
Stand by run back to come out of this feed in 9 minutes on top of the hour.
Ni watu wameletea Uganda, wana mabondia ambao wamefanya vizuri.
Stand by 1, 1.
Kweli.
Sema tu kwa hivi sasa wako chini, wako chini.
Stand by camera 6 and 6.
Ni kama Kenya hapa tu.
Stop, break. Break, break,
Kenya mko chini pia.
Watch it 1, stand by 1, and that's to camera 1, eh?
Sio kama miaka hiyo.
Kweli.
Ile ule champion. Champion.
Napata arafa yake Cecil Odongo, mwanahabari mwenza
Stand by 2, 2.
Aha.
katika kampuni ya Nation, mwandishi wa gazeti la The Nation
Depending the time. Lakini zimeisha. Zimeisha. This is the last one.
Ah.
kitengo cha michezo.
break.
Okay, what's your name?
Ehe.
Cecil Odongo anasema Arocho, natazama fight, niko nyuma ya Mandonga mtu kazi, huyo ni boxer for real.
Flo. Stand by camera 1. Grab Flo, stand by the Chico.
Salimia sana mzee mzima hapo.
Stand by 2, 2.
Nashukuru. Tunashukuru sana.
Arafa yako hiyo, salamu zako hizo.
Tunashukuru. Nashukuru.
Stop, break. Break.
Stand by 1, 1, back to 1.
Manake wako na sisi.
Stand by camera 6.
Wako na sisi.
6.
Au sio?
Kweli
Break.
Number 1, 1.
Break, break, break.
wanapatikana.
Raundi ya nane, raundi ya nane hapa hivi.
Stand by camera 3. 3.
Nani ataanguka?
Stand by 1.
Nani ataramba sakafu?
1.
Maish! Anamchimba pale. Ish!
Chimba mbavu.
Stand by 2, 2.
Break, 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 box.
Anakosa.
Da.
Piga Mandonga, amepatwa hapo. Amepatwa Mandonga.
Yes, stand by 6.
Amepigwa makonde mazuri mawili hapo.
Stand by 7.
Lakini naye anavumilia.
7.
Break, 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 break.
Mvumilivu sana Mandonga.
Number 1, 1.
Kweli.
Sema naye huyu bondia hana makonde mazito.
Stand by 2, 2. Stand by 7.
Hata mimi nimeona angekuwa na
Hana.
Stand by.
makonde mazito angeshamwangusha Mandonga.
Hii ingekuwa imekwisha.
Break, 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 break.
Number 1, 1.
Break.
Hana makonde mazito. Yeye anapapasa papasa tu.
Box.
Bondia kupapasa, bora yeye anapata pointi.
Huyo anatembea. Mandonga anatembea juu
Break, break, break.
Kwa hivyo tuseme huyu
So at the end of this,
ya Kenneth.
bondia akishinda pia anastahili.
I'll go to ads.
Huyu bondia wa Uganda.
Kweli.
So commentary at the end of this round will go to ads. So you'll pause for a minute.
Stop.
Asante
Okay,
Stop, stop.
sana.
thank you.
Break.
Na ni katika dakika za mwisho, sekunde za mwisho mwisho,
Number 2, 2.
Za mwisho hizi ndio wanamalizia
mtazamaji.
So we'll play replays, and then you'll assign one key for the ads.
Raundi hii ya mwisho.
Eh?
Wala kweli.
You guys hear me?
raundi 8 ndio hizo zinamalizika.
Eh? You'll play replays, and then you'll assign one key for ads.
Asante.
Number 1.
Break, break.
Asante sana mwanahabari mwenza
Box.
Is it Barbara?
runinga ya Citizen anasema vipi hapa?
Yeah.
Nani huyo?
So at the end, tell her at the end we're coming out.
Kazi safi ya Rocho na mzee Nene.
This is the last round. At the end we're coming out.
Nafuatilia mipango kwenye Maisha Magic East.
Number 2. Yeah, we're in time.
Hongera.
Okay, even better.
Huyo ni beki wa kupanda na kushuka.
Ah, great. Thank you. Thank you.
Wa kupanda na kubaki.
Tell her thank you.
Ni Beki
Mwamburi.
Number 1.
Mwamburi.
Mwamburi huyo.
Number 2. 2.
Mwamburi tuko nawe baba.
Anasema yuko ndani.
Davida huyo.
Show me fans. Somebody show me fans.
Kijana milimani
Angalia kila mmoja
Number 3.
Mwamburi.
3.
anasherehekea jamani.
Hiyo ni sawa, hiyo hufanyika.
Number 6. Open ranks on 6.
Waamuzi wako pale wataamua. Wewe usherekee kivyako kule, lakini
Ndio.
Show me fans, somebody. Fans, fans.
waamuzi watafanya kazi yao.
Ndio, ndio.
Number 2.
Balaa kweli.
Fans, fans, fans.
Kwa hivyo huyu bondia amecheza, tukubali.
Na
Show me fans, somebody.
imetamatika.
Camera 1, you can go to fans.
Kwisha wamemaliza raundi 8. Sasa tusubiri waamuzi watueleze nani ataibuka mshindi.
Okay, no one is willing to give me funds. Thank you very much, cameraman.
Da. Asante.
Start by 3. Open racks on 3.
Namuona Karim Mandonga upande ule mwingine anasherekea sherekea.
Huh? Start by 2.
Asante sana Walter Kinjo.
Start by 6.
Anasema anatusikiza.
Walter Kinjo huyo wa Radio Maisha.
6.
Radio Maisha. Radio Maisha.
Safi.
Anasema yuko ndani.
Start by 2.
Asante sana Walter Kinjo.
2. Okay.
Hao ni wanahabari wenza.
Okay,
Tunashukuru sana
Kazi
Lawi ready?
wenzetu.
nzuri wanafanya.
Start by 1.
Tunashukuru.
1. Is Lawi ready?
Na waambie tuko pamoja nanyi, tuko pamoja kabisa.
Start by 7. 7. Is Lawi ready? Start by 2. Is Lawi ready?
Ni balaa kweli.
Yaani tuko form kabisa.
Start by 7.
Hata mimi leo nikiambiwa niingie naingia.
Eh?
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes. Na ndio hivyo mtu atasoka hapa. Natembeza mtu ndugu yangu.
Yaani hata wewe utaingia?
You want to run ads now? Do you want to run ads? Kakala, commentary pause.
Ni balaa.
Commentary pause.
Na mtazamaji
Because that was what we've been waiting for. Is there a better way of spending your Saturday night?
Stop by camera 8.
I do not think so. This was quite the date with MultiChoice through GoTV and DSTV Maisha Magic.
Start moving 8.
All right, if you're in Uganda, if you are in Tanzania, or you're watching us from Kenya, you are dying to know who the winner of this bout was.
Start by 2.
What a tight contest pitting Uganda's finest right here next to me, Lukyamuzi, and of course the man who is well known on the far left, Mandonga.
2. Start by 1, 1.
Ladies and gentlemen, for this title,
Repair Lawi.
we had three judges, and I would like to read to you how they scored this one.
Oh, 7. No, no, fine, fine. I see what you're doing. Start by 2. Start by camera 8.
Judge number one, Abdallah Mugai, scores this one 74 against 78.
Go 8. Go 8. Stand by 2. 2.
Judge number two, Anthony Ruta, scores this one 77 against 75.
Stand by 8. 8.
Linda Abok scores this one 77 against 75.
Stand by.
Hence, according to the judge's decision, the winner by, for the fifth time tonight, split decision, Mtukazi Karim
Stand by 7.